Kwanza kabisa kwa unyenyekevu mkubwa nitatumia dakika 5 kueleza mafanikio tuliyoyapata chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wetu wa urais taifa. Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie jimbo hili lina kata 15. Ipo kata ya Igelansoni, ipo Muhintiri, ipo kata ya Iseke, ipo kata ya Ihanja, ipo kata ya Kituntu, ipo kata ya Puma, ipo kata ya Minyughe, ipo kata ya Makilawa, ipo Mtunduru, ipo Igombwe, ipo Mgungira, ipo Lumbu, ipo Mwaru, ipo Sepuka, ipo Irisia. Nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, kwa miaka hii mitano ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ndani ya miaka mitano nataka nikupe ripoti. Ukianza na kata ambayo iko pembezoni, kata ya Igelansoni, Mama Samia alipoingia madarakani, kata ile haikuwa na maji, mama akashusha maji. Kata ile haikuwa na kituo cha afya, mama akashusha kituo cha afya. Haikuwa na mashule pembezoni katika vitongoji, mama kachakaza shule kata nzima. Kata ile Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia Ilolo kwenda Mnyange, kwenda kule Ishingisha, kwenda Nkulusi, kwenda Nkoilere, kote zimechapwa shule, madarasa mapya, watu wanakunywa maji. Hiyo ndiyo serikali ambayo bunge lake wewe ndiye ulikuwa spika. Ukija kata ya Muhintiri, tumeingia madarakani Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kata ile haikuwa na maji, kijiji cha Nkoile. Leo wanakunywa maji, Muhintiri wanakunywa maji, Mpeto wanakunywa maji. Tumejenga madarasa kila mahali, sekondari na shule za msingi. Huyo ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ninayemzungumza mchana wa leo. Ukija katika kata ya Iseke, tumeimarisha madarasa katika shule ya sekondari, tunajenga sekondari mpya Nkoile, tumevuta maji. Na ninataka nikupe rekodi, jimbo hili ndilo jimbo peke yake mkoa wa Singida tumechimba maji shule za msingi zote, sekondari zote, jimbo zima la Ikungi Magharibi. Piga makofi kwa serikali ya CCM. Tumechimba maji shule zote za msingi, tumechimba maji shule zote za sekondari. Ukija kata ya Ihanja, tumefungua barabara kutoka Ihanja kwenda Nduru, tunafungua barabara kutoka Ihanja kwenda Chungu, tumejenga zahanati Chungu, tumejenga zahanati inafanya kazi Nduru miaka 5 iliyopita. Wana kituo cha afya, wanakunywa maji, barabara zinapitika, umeme kila kijiji. Nani kama serikali ya CCM? Piga makofi kwa Rais Samia. Mheshimiwa Spika, ukitoka hapa njoo kata ya Kituntu. Nataka nikwambie ndio kata sekondari tatu katika jimbo langu. Tumejenga masekondari, tumevuta umeme shule zote, tumepeleka umeme vijiji vyote, tumeleta mradi mkubwa wa kisasa, na ndio kata ambayo mkoa mzima tunaongoza kwa taaluma, shule ya msingi kata ya Kituntu. Piga makofi kwa Kituntu. CCM oye! Ukija kata ya Puma, tumefungua barabara yetu ya kwenda Widia na tunaendelea kuimarisha. Tumefungua hosteli, tumeipandisha hadhi shule ya sekondari ya Puma, tumepata milioni 500, tunajenga shule ya msingi mpya Puma, tumesambaza maji. Lakini kama hiyo haitoshi Mheshimiwa Spika, tumejenga shule mpya Isaranda, tunajenga shule mpya Ntewa, tumejenga zahanati ya Nkulikana. Jamani, niseme nisiseme? Acheni mzaha. Mheshimiwa Spika, hatuna mzaha. Daktari Samia Suluhu Hassan, mama huko ulipo mama shikamoo, mama huko ulipo shikamoo, umenipa heshima na ndio maana unaona nikisema nina mkutano watu hawa wanakuja toka asubuhi, hawapewi 10 hata moja. Ni mapenzi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Ukitoka hapo Mheshimiwa Spika, nenda kata ya Minyughe. Ndio kata tumejenga daraja la kisasa ambalo halipo mkoa mzima, daraja la vyuma lenye taa vijijini la bilioni 2.1 lina nesa nesa. Watu wakifunga ndoa wanakwenda kwenye daraja, watu wakitaka kuoana wanakwenda kwenye daraja. Tumeimarisha barabara yao kutoka pale Minyughe mpaka Mtavira. Mheshimiwa Spika, tumejenga zahanati Maya, tunaikamilisha. Tumejenga zahanati Misake, tumepeleka maji Minyughe, tumejenga shule Kihomango, Kinyarimu, Bunku, Mulagwe, kila mahali. Piga makofi kwa CCM. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ukija kata ya jirani ya Mtunduru hapa, hapa Mtunduru hapa, mimi baba yangu alikuwa diwani mahali hapa. Alipostaafu walimu wakampa heshima miaka 15 kuwa diwani wao. Na kata hizi nataka nikwambie hapa Mtunduru tunapozungumza Tumejenga sekondari Mtunduru ya miaka nyuma nilikuta madarakani. Tumejenga mpya kijiji cha Kintanda, sekondari ya kisasa. Tumepeleka maji Kipunda, zahanati Kipunda, tumepeleka zahanati Songa Ndogo, tumefungua barabara ya kutoka Songa Ndogo kwenda mpaka Ishia Mahumbi. Mheshimiwa Spika, niseme nini serikali hii ilivyofanya kazi? Ukienda kata ya Igombwe tumechimba maji kama nilivyosema, shule zote za msingi, sekondari, zahanati Mahonda, zahanati tumeimarisha ile ya Msosa. Tumejenga nyumba za walimu zaidi ya 8 pale sekondari. Tumejenga maabara, tumechimba maji, tumesambaza umeme. Mheshimiwa Spika, kazi imefanyika. Watu wakikwambia CCM iko imara, jimbo la Ikungi Magharibi iko imara kwa sababu ya kazi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Niseme nisiseme? Ukija hapa Sepuka, mimi na madiwani wangu na wananchi tumeanzisha shule mpya na inafanya kazi hapa Senga Senga. Kwa fedha za jimbo, kwa uaminifu mkubwa nimezisimamia, zimefanya miujiza kwenye jimbo hili. Tumejenga sekondari Senga Senga, shule ya msingi, tunajenga shule ya msingi Mayuda, tunajenga shule ya msingi Nyerere. Hapa kipo kituo cha afya, umeme kila kitongoji, maji tumechimba kijiji cha Mnyang'ana, hawakuwa na zahanati, wanapata matibabu, wana maji ya kunywa, hapa maji ya kunywa yapo, barabara ya lami umemwona mkandarasi yuko kazini. Nani kama CCM? Niseme nisiseme? Nenda kata ya Irisia, zahanati mpya Munyu, sekondari tumeimarisha, kituo kipya cha afya cha milioni 700 na vifaa tiba, tumefungua barabara zao, tumeimarisha sekondari, tumejenga madarasa mapya Munyu, Munyu tumechimba maji, Irisia tumechimba maji. Mheshimiwa, nani kama CCM? Jamani semeni, Irisia mpo? Nione mikono ya watu wa Irisia. Mwifonanya Irisia. Nasema uongo kweli? Mheshimiwa Spika, kazi imefanyika. Ukienda kata ya Mwaru, wakati naingia madarakani mimi hapakuwa na kijiji hata kimoja kina zahanati zaidi ya kijiji cha Mwaru. Leo ninazungumza, Mpugizi wana zahanati, Mlandala wana zahanati, Mduguru wana zahanati, pale wapi pale Mwaru zahanati yao imeimarika, sekondari tumeimarisha, wana maji tumechimba kila mahali kwa kata ile, tumefungua barabara zao, vijiji vyote vimewaka umeme. Nani kama serikali ya CCM? Ukienda kata ya Mgungira, Magungumka tumepeleka maji, tunajenga madarasa Magungumka, Ufana tumepeleka fedha zaidi ya milioni 124. Tunafanya kazi ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Hizo zote Mheshimiwa Spika ni kazi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wewe waziri wa fedha nikushukuru kwa sababu umetoka kwenye udongo wa Singida, umelilinda kafu la taifa vizuri, hela zimekuja. Asante kaka yangu, asante sana. Niseme nisiseme? Ukienda kata ya Iyumbu, wakati tunaingia madarakani, Mama Samia alipokuwa rais mara moja akaleta milioni 500 tukapiga kituo cha afya. Hawajapumua vizuri Mheshimiwa Spika, akaleta milioni 600 sekondari mpya, hawajakaa vizuri. Makungu wakapata maji, wakapigwa na minara ya simu, wakafunguliwa barabara zao. Mkenene wakapata barabara, Mkenene wakapata huduma za elimu kwa watoto wao. Hiyo ndiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mheshimiwa Spika, ukienda kata ya Makilawa, wakati tunaingia madarakani hawajawahi kuwa na kitu kinaitwa kisima, hawajawahi kuwa na kitu kinaitwa sekondari, hawajawahi kuwa na mashule pembezoni. Nataka nikupe rekodi, serikali ya Rais Samia ilipoingia madarakani, Makilawa wanakunywa maji, Makilawa wamejengewa sekondari, Makilawa zahanati yao inakwisha, wakajengewa shule mpya milioni 700, Kazuzi kitongoji cha porini wakajengewa sekondari, tukaongeza majengo pale, majengo ya shule ya msingi pale majengo, tukaenda paka Mfumbwa Humba sijui wapi huko jamani. Hebu pigeni makofi kwa CCM. CCM oye! CCM oye! Kwa unyenyekevu mkubwa Mheshimiwa Spika na dada yangu, wewe kwa sababu ni moja ya sehemu ya mihimili ya nchi, na wewe umekuwa spika ambaye umefanya kazi kwa uzalendo na uadilifu mkubwa. Hili lazima niwaambie watu wangu wa nyumbani. Uadilifu wako ndio umeifanya serikali imekuwa ikipitishiwa bajeti zake bungeni. Haya mafanikio yote wanasepuka, aliyekuwa anaiunga mkono serikali si mwingine ni huyu hapa daktari wa sheria, spika wa kimataifa, mtu mwenye hekima, mtu wa maana sana. Nimewaletea Sepuka leo. Nataka niwaambieni Sepuka, kama kuna mtu wa maana nimemleta leo kuja kuomba kura za mtu wa maana zaidi ni huyu hapa daktari wa sheria, spika wa bunge. CCM oye! CCM oye! Mwisho kabisa, niwaombe watu wangu wa Ikungi Magharibi, niwaombe Wangu wa Sepuka, tarehe 29 naomba mkampwekee faraja rais wetu, samani mgombea wetu na mwenyekiti wetu wa chama. Wangapi wanainua mikono juu kwa uaminifu? Mikono juu kabisa Sepuka. Kusuna rumba mohono morori wa mpinde mumwina tio. Mikono juu nione. Nione mikono juu, mikono juu, mikono juu. Wangapi wanasema watatiki kwa Dr. Samia? Nione mikono juu. CCM oye! Wangapi wanasema, dada yangu diwani sogea hapa. Naomba mheshimiwa diwani usogee hapa. Wangapi wanasema watatiki kwa diwani Halima na madiwani wangu wote wa Ikungi Magharibi? Madiwani naomba aliwasimamisha bosi wangu spika, lakini haraka haraka inukeni wa magharibi peke yake, kapandeni pale, nataka niwaone haraka haraka, kimbieni. Na mheshimiwa spika, safari tumepata paka vijana wasomi wazuri sana, kimbieni haraka haraka, haraka haraka, kimbieni, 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 kimbieni.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye. Samia ni wetu sote, Mama Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
CCM oye! CCM oye! Diwani wa viti maalum sogea mbele upunge mkono. Masingisi sogea tu hapo mbele upunge mkono. Mmemuona?